Naitwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa jimbo la Lupembe. Na kwa sababu tuko hapa Wanginyi ambako ndiko tumezindua kampeni hapa. Sisi kwenye hili jimbo sasa hivi ajenda kubwa ambayo pia tunashughulika nayo ni kuhakikisha kwamba vitongoji vilivyobaki vinapata umeme. Katika jimbo hili kuna vitongoji 227. Mpaka sasa hivi vitongoji 160 vimeshapata umeme. Kwa bado vitongoji vichache ambavyo tumeambiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzia mwezi wa 12 kwa nchi nzima ameongeza vitongoji 4000 na sisi Lupembe tunapata vitongoji kwa ajili ya umeme wa REA. Hiyo ni ajenda ya kwanza. Ajenda ya pili, viko vituo vya afya vingi kwenye hili jimbo ikiwemo na hapa Wanginyi. Lakini pia kuna zahanati ambako na hapa napo kuna zahanati moja imejengwa hapa. Mpango tulionao zile zahanati zipate wataalamu, vifaa ili zianze kufanya kazi. Wananchi wetu wamechangia michango mingi, wangetamani zianze kufanya kazi. Hii ni ajenda muhimu kwenye afya. Lakini jambo la tatu, tunayo ajenda pia kwa ajili ya swala zima la maji. Hapa Wanginyi pia na maeneo mengine kuna upungufu wa maji baadhi ya maeneo. Serikali kwenye bajeti ya mwaka huu imetenga fedha nyingi kwa ajili ya maji. Kwa tunaamini kata zote za jimbo hili ikiwemo na hapa Wanginyi nao wanakwenda kupata maji. Ajenda nyingine muhimu, tunaendelea kusukuma ajenda barabara ya lami na Mheshimiwa Rais ameshakubali ujenzi wa lami kilomita 42 zitaanza kujengwa. Wapo kwenye hatua ya kutangaza tenda, wataanza ujenzi wa lami hii ili iunganishe uchumi wa mkoa wa Njombe na mkoa wa Morogoro. Lakini pia tunayo ajenda nyingine muhimu sana kwenye zao la chai. Kwa sisi watu wa Lupembe na hapa Wanginyi kwa mfano, wakulima wengi pia wanachuma chai. Tunaishukuru sana serikali ya Samia Suluhu Hassan. Wametafuta mbia mkubwa ambaye atakuja hapa Lupembe kuchukua kiwanda cha Ikanga Tea Factory. Kile kiwanda akichukua yule mbia mgeni, tunaamini wananchi wa tarafa ya Lupembe wote watakuwa wamejikomboa kwenye zao zima la chai. Haya ni baadhi ya mengi ambayo mimi mbunge na serikali ya Samia inafanya katika jimbo la Lupembe.